Na mimi naungana na wabunge wenzangu kuchangia wizara hizi mbili za kilimo, uvuvi na maliasili. Mheshimiwa Spika, kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais na watumishi wote wa wizara zote hizi. Mheshimiwa Spika, naipongeza Wizara ya Kilimo hasa kwa suala la kuondoa bei za mazao na indication price kwenye mazao yote. Itatusaidia sana hasa kwenye mazao yetu ya pamba ambayo yalikuwa yanatusumbua sana wakati wa kutoa bei na mara bei zinapoanguka. Mheshimiwa Spika, suala hili la soko la mazao limeendelea kuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tunaomba Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda na Biashara zijaribu namna yoyote kuendelea kuwabana wenye viwanda hasa vya pombe na viwanda vingine, Mheshimiwa Spika, waweze kutumia mali za Tanzania kwenye pombe au bidhaa ambazo sio za nje. Mheshimiwa Spika, maana yangu ni kwamba kuna bia kama za Barimi, kuna bia kama za Igo ambazo watumiaji ni Watanzania na ni mali loko. Ni vizuri wenye viwanda na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Biashara ijaribu kuwabana ili kuwasaidia wakulima wetu kupata bei za mazao. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mwaka jana nilikuja na swala la bangi. Mheshimiwa Spika, bahati nzuri nchi zingine mbili ukiondoa Uganda, Zambia na Malawi wameruhusu. Na vizuri Mheshimiwa Spika, mwaka 2015 bunge lako hili lilipitisha, nitaisoma sheria hiyo Mheshimiwa Spika, kifungu cha 12 cha Drug Control and Enforcement Act cha 2015 kinaipa DCEA mamlaka ya kuruhusu ulimaji, usafirishaji wa bangi, mirungi, mikokoa, opium kwa ajili ya matumizi ya tiba. Mheshimiwa Spika, bei ya bangi duniani imepanda maradufu na nchi zote zinazozunguka zimekwisha ruhusu. Wakati wa majumuisho tunaomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo,
Hii ni hoja muhimu sana Mheshimiwa Bunge, naomba tuisikilize.
naomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kwa kuwa sheria hii ipo, aje atupe ufafanuzi sasa kwamba watu wanaotaka kulima wamuone nani, na imetungwa na bunge hili mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, waliopiga marufuku bangi ni wazungu Mheshimiwa Spika, miaka ya 40. Lakini wazungu wale wale wamegundua ndani ya bangi kuna dawa, na sisi wenyewe tunaenda kwenye viwanda vya dawa. Je, sisi tukiimport dawa yenye bangi, material ya bangi, tutakuwa tunaimport toka wapi na tutaideclare namna gani?
Taarifa.
Mheshimiwa Waziri Kairuki.
Mheshimiwa Spika, naiona hoja ya Mheshimiwa Kishimba, lakini nipende tu kusema kwamba tayari hata sisi wenyewe wizarani tumepata wawekezaji kama wawili ambao wameonyesha nia ya kuwekeza katika kilimo, lakini kuchakata mafuta ya bangi kwa ajili ya matibabu. Tunaendelea kulifanyia kazi kama serikali kwa sababu hakuna bado miongozo. Kifungu cha 12 kimeeleza kuweza kuona kama itakubalika au la, ni hatua zipi na utaratibu gani uweze kufuatwa. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa mbunge atuachie kama serikali na mamlaka zinazohusika tuendelee kulichakata, na pindi itakapokuwa tayari basi majibu yatatolewa.
Mheshimiwa Kishimba, taarifa hiyo.
Ni sawa, taarifa yake naunga mkono Mheshimiwa Spika. Labda tu cha kuomba Mheshimiwa Spika, kwa kuwa bei ya masoko duniani ni bei ya ushindani, ni vizuri serikali ifanye uamuzi huo mapema zaidi. Na
Taarifa, taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Msukuma, taarifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nilikuwa napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba kikawaida bunge linapotunga sheria kinachofuata ni kanuni. Sasa nilikuwa nafikiria waziri angetuambia kanuni ziko tayari ili tuanze kulima, maana bangi itaporomoka bei.
Mheshimiwa Kishimba, endelea.
anamuka mkono. Mheshimiwa Spika, sisi Tanzania kwa rekodi kwa Afrika ni nchi ya tatu kwa kulima bangi ya magendo.
Sasa kama wataruhusu, Mheshimiwa Spika, na sheria kama ilivyo, inaweza ikatusaidia sana kuongeza mapato na kuondoa magendo. Lakini Mheshimiwa, kwa kuwa waziri wa mambo ya ndani yuko hapa, kama anaweza akatoa msamaha hata kwa bangi iliyopo kwa miezi 6, kama msamaha anavyotoa wa silaha, wananchi wakawasilisha bangi hizo polisi, watu wakauziana polisi na TRA akapata pesa na wanunuzi wakaja wakanunua hapo, inaweza ikasaidia Mheshimiwa Spika, watu wetu wakapata pesa. Mheshimiwa Spika, ni vizuri wakati wote dunia, Mheshimiwa Spika, inapobadilika lazima tuende haraka sana. Uganda, Mheshimiwa Spika, wamepewa na EU zaidi ya dola milioni 500 kwa ajili ya kilimo cha bangi. Wanatoa udongo toka Malaysia. Lakini sisi bahati nzuri wakulima wetu, Mheshimiwa Spika, wana utaalamu wa kulima bangi muda mrefu. Kwa hiyo kama serikali itapitisha na hiyo sheria kwa kuwa ipo, basi tumuombe Mheshimiwa Waziri wakati wote kama atapitisha iwe mapema kabla bei haijaporomoka. Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa
Mwongozo wa Spika.
wabunge, bado dakika za Mheshimiwa Kishimba ziko pale, lakini niwahakikishie this is not a joke anachochangia. Nilikuwa Canada majuzi hapa kwenye mkutano wa maspika wa Commonwealth duniani. Ni big business in Canada. Big, big business. Kwa hiyo anazungumza kitu cha msingi sana, wala sio utani. Tena linaweza kawa ni zao moja kubwa kabisa la biashara linaloweza kuongoza kuliko mazao mengi tu kabisa, likafanya mapinduzi makubwa sana ya kipato. Kwa hiyo anachokizungumza Mheshimiwa Kishimba hazungumzi bangi itumike vile ambavyo tunafahamu hapa nchini. Anazungumzia habari ya kilimo moderated, monitored, na utaratibu wote, halafu wanapelekewa wanaohitaji kwa ajili ya kutengeneza madawa ya wanyama na binadamu. Malizia Mheshimiwa Kishimba dakika zako.
Ya, asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Wizara ya Kilimo wajaribu kulifikiria kama ulivyosema Mheshimiwa Spika kwamba hii bangi sasa ni tiba, na kama ni tiba na sisi tunaagiza material kutoka nje na dawa kutoka nje ambazo zina bangi. Ni vizuri sasa kutumia bangi yetu na huenda tukawa wazalishaji wazuri zaidi, maanake watu wetu tayari wanao utaalamu wa uzalishaji wa bangi, na inaweza ikasaidia Wizara ya Afya kupunguza gharama za pesa tunazoagiza toka nje. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji amelisema vizuri kwamba na yeye liko mezani, tunaomba wenzetu wa Zambia na Malawi, wananchi wamelalamika kwamba baada ya kuwa imeruhusiwa wameruhusu matajiri peke yake. Tunaomba kama wataruhusu basi na wakulima wetu wadogo wadogo wapewe nafasi hizo ili na wao waweze kujipatia chansi kwenye muda huu ambapo zao hili litakuwa kwenye soko. Mheshimiwa Spika, badala ya kuyapa makampuni makubwa peke yake ya nje, ni vizuri na wakulima wadogo na watu wadogo wadogo wakaruhusiwa ili wote kuenjoy hii bahati ambayo itatokea duniani. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Heche, sawa, nakusikiliza, tuna dakika 2 hapa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nimesimama kwa kanuni ya 68(7) kuomba mwongozo wako kwa jambo lililotokea wakati Mheshimiwa Kishimba anazungumza na baadaye Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji akasimama kule Tarime, kata ya Kibasuka pamoja na vijiji vyake, watu wengi sana wamekamatwa na wengine wanapewa kesi hata za kusingiziwa bangi. Na hata hivi tunavyozungumza, ukienda utakuta kule polisi wana patrol, na kumbe sheria ipo inaruhusu kilimo hiki. Sasa mimi ningeomba mwongozo wako, kwa sababu kuna sheria pia ilitungwa hapo mwaka jana ambayo imeleta tatizo kubwa sana kwenye swala hili la bangi, ili tuone ni jinsi gani sheria hizi zinakuwa synchronized na watu wetu wasionewe, kwa sababu maelfu ya watu wako ndani kwa sababu ya bangi. Naomba mwongozo wako kuhusu jambo hili Mheshimiwa Spika. Na wengine wanapewa uhujumu uchumi kwa sababu ya masuala ya bangi. Na sisi bahati nzuri tunauza Kenya pale, soko ni zuri tu.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.